Yes, mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye tukio maalum. Dar es Salaam Young Africans wanafanya hamasa yao hapa Vingunguti kunako tawi la Young Africans, tawi la Vingweta hapa Vingunguti. Kama unavyojionea, hili ni tawi la Yanga wakali wa Vingweta, Yanga wala nyama. Bwana, sisi tupo hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia hizi hamasa kuelekea mchezo wa Jumamosi, Young Africans dhidi ya CR Belouizdad. Niko na mwenyekiti hapa wa tawi hili la Yanga Vingweta Vingunguti. Mzee wangu, kwanza heshima yako, lakini pia hongera kwa hichi ambacho mnachokifanya hapa. Labda kwa ufupi tu tuambie, tumezoea Yanga na Simba nyinyi ni watani wa jadi, lakini tulivyokuja Vingunguti hapa kuna matawi mawili kwenye jengo moja la Yanga na Simba. Ugumu unakuwa kiasi gani hapa katika ufanyaji wenu wa kazi?
Kwanza tunashukuru, tulianza sisi tulikuwepo hapa kwenye jengo hili, lakini baadaye wenzetu walikuwa mbali na sisi wakaamua kuja hapa, basi tukawakaribisha, tukawaambia tu basi wavumilie, manake huu mchezo hauhitaji hasira, panapofanyika utani utafanyika utani. Kwa kweli tunamshukuru Mungu hatuna vitu vigumu sana, lakini wakati mwingine changamoto hazikosekani. Wakati mwingine kunakuwa kuna vijana wengine watukutu wana mechi ikiisha labda umefungwa, wanatoa maneno mabaya na nini na vitu kama hivyo, lakini ni changamoto za kawaida, hazijawahi kutufikisha mahali pabaya.
Nikiangalia hili tawi limefunguliwa 2022 wakati Hassan Bumbuli ndio afisa habari na Hassan Bumbuli ndio aliyekuja kufungua hapa. Wakati linafunguliwa hili tawi, watani wenu tayari mmeshawakaribisha?
Hapana, hawakuwepo. Hawakuwepo, wao walikuja baadaye.
Okay. Inaonyesha jinsi gani wananchi yani Simba wametoka ubavuni wa wananchi.
Maana yake walivutiwa nao kuja kukaa hapa. Walikuwa umbali kama wa mita kama 200 kutoka hapa tulipo. Ndani kidogo. Wakaona huko kama wako mafichoni, tuwafate baba zetu, basi wakaja.
Lakini amani ipo.
Amani ipo, tunashukuru amani ipo. Kuna madogo yanatokea, basi viongozi huwa tunashirikiana kutatua hizo changamoto kati ya viongozi wa kwao na sisi, basi tunatumia busara tunatatua hizo changamoto.
Bila shaka masuala ya kijamii yote yanaenda sawa.
Masuala ya kijamii yanaenda sawa.
Okay, kwa hiyo hapa kufa, kuzikana, sherehe, sijui nini, vyote vinaenda sawa.
Vinaenda sawa.
Okay, kuelekea kwenye mchezo ujao sasa, CRB, mnakaribisha CR Belouizdad. Mnahitaji ushindi bwana. Mnahitaji ushindi bwana dhidi ya CR Belouizdad. Kuelekea kwenye hii game, wananchi wa Vingweta mmejipangaje kwanza?
Sisi tumejipanga. Kwanza kabisa tunakwenda uwanjani, lakini pia hapa sisi wakali wa Vingweta ni tawi ambalo ni jipya, lakini naweza kusema limehamasika vizuri. Tunao vijana kama wasiopungua 12 ambao huwa wako kwenye kikundi rasmi kile cha hamasa. Kwa hiyo wanakwenda kwenye hamasa, lakini pia sisi michezo mingi, mechi nyingi tunakwenda uwanjani. Kwa hiyo tumeshajiandaa, kama unavyoona tuna ubao mdogo hapo unaotoa tangazo la kwenda kwenye mechi na nauli. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tutakwenda kwenye mechi na tutashangilia mwanzo mwisho, kwa sababu tunajua mechi ya Jumamosi ni mechi muhimu kuliko hata ile itakayofuata tutakayokwenda Misri. Ni mechi ya muhimu sana ile inayotangulia.
Yeah. Unaona, umpata taarifa jana bwana Guede ameweka kambani. Ameshaanza tayari kufungua ukurasa ule wa mabao kwanza. Wakati anafunga goli la kwanza, la pili, kwanza akili yako ilikaaje? Wakati maneno yalikuwa mengi sana ya nani ya wale nani watani wa jadi.
Tulifurahi sana. Tulifurahi na mimi binafsi nilifurahi sana kwa sababu ni kama alikuwa bado hajafungua ukurasa. Kwa jana kutupia goli mbili, tunaamini kabisa amefungua ukurasa na tunaamini anakwenda vizuri. Lakini kabla hata ya hapo tulikuwa tumeshamuona ni mchezaji mzuri, ingawa bado alikuwa hajafunga. Ana uwezo wa kumiliki mpira, ana uwezo wa kutoa pasi nzuri, ingawa pengine anayepasiwa pasi anakosa nafasi na nini, lakini ana uwezo wa kutoa pasi vizuri, anamiliki mpira, ana uwezo wa kupiga kutumia kichwa, miguu yote miwili. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa kweli tunaamini kwa kufungua ukurasa huu tunaona atakuwa na mwendelezo.
Tutegemee kitu gani sasa siku ya Jumamosi? Unaweza kumwamini Gamondi kuanza na Guede, kumwacha Mzize au Kennedy Musonda nje na kwako ikawa fresh tu?
Mimi ikitokea akamwamini Guede ni vizuri, ni vizuri kwa sababu ni striker ambaye ana uwezo.
Ana uwezo, na kwa kucheza sisi na wale wageni Belouizdad, nafikiri kwa mimi binafsi angeanza Gwede ingekuwa vizuri. Alafu baadaye akafuata Musonda au hata na Mzize baadaye. Inakuwa ni vizuri. Wote ni wachezaji wazuri, lakini wakicheza kwa kuachiana pia nani inakuwa nzuri zaidi.
Okay. Unafikiri ni kitu gani cha special ambacho nyinyi mnacho? Kwa sababu jana tulishuhudia hamasa hii ikifanyika kule Mbagala, lakini uongozi wa Young Africans wakasema haiwezekani, lazima tuende Vingunguti kesho. Unafikiri kuna kitu gani special ambacho nyinyi mnacho na matawi mengine hawana?
Sisi uspesho wetu kwanza, kama nilivyokuambia, ni tawi ambalo limehamasika, tuna wanachama wa kutosha, lakini bado tuna watarajiwa wanachama wengi. Yaani tunao wote ambao tunao hapa tawini, tunaweza kusema ni kama tunawalea au tuko nao kuwafikisha kuwa wanachama. Tunalo kundi kubwa, lakini pia Vingunguti ni mahali ambapo pana watu wengi. Pana watu wengi, na kama unavyojua kuna machinjio, na hivyo tuna wafanyabiashara wengi na watu wengi sana wanachama wa Yanga. Kwa hiyo kwa kufika hapa inatia hamasa kubwa kwa wakazi wa eneo hili kuchangamka kwenda kwenye ile mechi. Lakini pia hata kujisajili pia unaona tunaendelea, wamekuja pia wenzetu wa Cleanet. Kwa hiyo naamini watu wataendelea kujisajili na mambo yatakwenda vizuri.
Kamati zile za nje ya uwanja zile Vingweta mnavyo?
Ya, kamati za nje ya uwanja Vingweta hatuna. Hatuna.
Haziwezi kukosekana hizo. Mwarabu lazima afe bwana.
Tunajua kama Mwarabu afe, na tunatumia mbinu za kiuwanja zaidi za uwanjani, kushangilia, na kama Ally Kamwe alivyosema, kama mtu anaona ana kitu chochote ambacho kinaweza kikasababisha timu yetu ikapata matokeo, basi kifanyike, basi Jumamosi tutashuhudia.
Okay.
Vingine sio vya kusema.
Mimi bwana nilianza kufanya mazungumzo na wewe, sikutaka kujua jina lako kabla, na hii yoyote ni kutokana na jinsi maandalizi mnavyoyafanya hapa. Nilivutiwa zaidi kwanza na story, alafu jina lako lije baadaye. Watazamaji hapa wa Young Africans, watani wenu wa jadi, wanataka kujua kwanza, hapa nazungumza na mwenyekiti sawa wa tawi la Yanga Vingweta, anaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Victor Marcel Kakundi, ndio mwenyekiti wa tawi hili la Wakali wa Vingweta aka Yanga wala nyama. Ndio ni
Kwa nini Yanga wala nyama kwa nini? Au ile nyama ya Novemba 5 ile.
Nyama ile ile ya Novemba 5.
Lakini ili tawi ujue la tarehe 17 mwezi wa 7, lakini ile mechi ni Novemba 5. Hii ngoma ni wala nyama. Nini sasa wakati tawi limeanza kufunguliwa alafu nyama mmekuja kula baadaye?
Tumekuja kula baadaye. Tulikuwa tuna hiyo kauli, hiyo kauli ina maono na ina tafsiri na namna ambavyo sisi tunakuwa na mipango ya kuweza kufikia malengo ambayo ya kwetu sisi binafsi kama tawi, lakini pia malengo ya kijumla ya timu yetu.
Au maono. Okay.
Na ndio maana unaona kwanza tu tuna watu tayari wako kwenye hamasa, lakini tunahamasika kwenda zaidi ya watu 50 wangapi wanakwenda uwanja wa Taifa, lakini wengine wanabaki hapa tawini. Yaani hamasa ni kubwa sana.
Okay.
Ya.
Bwana, amna Belouizdad Jumamosi anakufa goli ngapi? Mmemkosa kosa sana hiyo.
Hapo tumemkosa kosa kamba mbili.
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 Kusha habari yake.
Kusha habari yake.
Bwana, mimi nikushukuru.
Haya, asante sana. Nashukuru sana. Karibu kwa wakati mwingine.
Bwana, kama ulivyomsikia mwenyekiti wa tawi la Yanga Vingweta, bwana, kwenye hili tawi la Yanga pembeni yake hapo kuna tawi la Simba kama unavyojionea, na wanakwambia wanaishi kwa amani, upendo, wanasaidizana kwenye kila kitu. Na Simba Sports bwana, kwa nini wamekuja pale? Yanga ndio wamewavuta Simba na kuambia bwana, tokeni mafichoni, njooni hapa mjini muweze kutufata sisi kaka zenu. Yanga bwana wana kauli zao hivi, wanatamba kwamba nyinyi mmetoka kwenye ubavu wetu, na ndio kilichofanyika hapa. Yanga wamewavuta Simba, sasa hivi wako kwenye jengo moja lakini flame tofauti. Sisi tuko hapa Vingunguti tunakuletea update, na hii yote ni kuelekea mchezo wa siku ya Jumamosi, Young African dhidi ya CR Belouizdad pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Morris na hizi ni update za Kishamba TV. Nyuma ya kamera niko na Claudio Polkap.